Dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ungamo Yesu abamalisyaga nokulumbilila abandu indumi nunu ndupaso lwa tempeli. Abaputi, abalongosi, abamanyisi ba ndagilo sya Mose na balongosi ba Bajuta balinkubuka kumyake, balinkundalusya balinkuti, tubule, ukabile kugwa maka aga kubomba isi, jo jwani ujo akupele amaka aga? Alinkubamula alinkuti, na nine ngubalalusya isyo limo, mumbule bule amaka aga Johani aga kubosya bandu gafumile kwa Kyala pamo gafumile ku bandu? Po balinkujobisania balinkuti, linga tukuti amaka gake gafumile kwa Kyala, umwene ikutigi, keta mukalimwitike. Loli linga tukuti amaka gake gafumile ku bandu, ikilundilo iki ikya bandu bikututunya na mabwe. Papa bitike kuti Johani alinkunguluka. Po balinkumwamula Yesu balinkuti, tukamanya kuno gafumile. Yesu alinkubamula alinkuti, po lelo nine ndikubabula umwe kuti jwani ambele amaka aga ngubomba isi. Amina. Tukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nimetamani kusoma maneno hayo kwa tafsiri ya lugha ambayo kuti pamo gabagi kuti twende pampene na Baisyula aba. Haleluya. Amen. Kiongozi wa ibada na kwenye matangazo tuliambiwa kichwa cha wiki leo kina maneno mawili tu, ubatizo wetu. Neno la kwanza ubatizo, neno la pili wetu. Maneno mawili ya kutafakari leo, ubatizo wetu. Lakini somo ambalo tumelisoma linahusu makuhani, Mafarisayo na waandishi wakihoji mamlaka ya Yesu. Wanahoji mamlaka ya Yesu. Ni nani aliyekupa mamlaka haya? Sasa somo letu limeanzia katikati, lakini wasomaji wa Biblia wanafahamu. Ilikuwa siku moja Yesu katika kazi zake akapanga mara hii kwamba aingie Yerusalemu. Alipokuwa mbali akaanza kulia. Biblia inasema alilia akitazama Yerusalemu, akasema, laiti kama ungefahamu majira ya kujiliwa kwako. Na Biblia inasema alipoingia akaanza kwanza kulitakasa kanisa, kwa sababu pale hekaluni palichafuka. Hapakuwa ni mahali pa ibada, palikuwa ni mahali pa biashara, watu wakivunja fedha na kufanya biashara nyingine. Utaratibu wa ibada, ruiputo lukalipo mwa tempeli. Na alipomaliza kufanya hivyo, akaendelea kufundisha na kuhubiri. Ndipo ambapo neno letu linaanzia hapo. Isyo likuti ilisiku limo Yesu abamanyisyaga nokulumbilila abandu indumi inunu mwa tempeli, ndupaso lwa tempeli. Ilikuwa baada ya kuwafukuza na kuambia, "Njia ni hii, utaratibu mnaofanya si sawa, si sawa kabisa." Ndio akaendelea sasa na mafundisho. Viongozi wa Kiyahudi wao, jambo ambalo nimeshangaa sana, wanakuja kuhoji mamlaka ya Yesu ndupaso lwa tempeli. Wakati huo Yesu akiendelea kufundisha na kuhubiri habari njema, bakabingilila isyo bisile kuli limo lyene, ugagie kuwa maka. Hawana haja ya kusikiliza habari njema, wanakuja